Habari za muda huu ndugu zangu, wananchi wenzangu, popote mlipo, ni ule ndugu yenu Juma Omari Sharifu almaruf Al-Kasusu. Ni katika mwendelezo ule ule wa kukumbushana, kuelimishana masuala mbalimbali za kijamii. Leo nawakumbusha ndugu zangu, wananchi wenzangu, wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotawazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 2021. Kwanza aliingia kwa kipindi kigumu sana. Nchi alikuta katika uchumi sio mzuri kwa sababu ya gonjwa la corona. Je, unakumbuka? 2021 baada ya kuwa rais akakutana na vita ya Ukraine na Urusi. Hali ilikuwa mbaya kweli kweli, mafuta yalipanda bei. Je, unakumbuka? Lakini kwa unyenyekevu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwekeza ruzuku shilingi 100 kila lita moja ya mafuta dizeli kwa ajili ya kupunguza ukali wa maisha. 2021 hiyo vita ya Urusi na Ukraine. Unakumbuka we? Leo nakukumbusha ndugu yangu, mwananchi mwenzangu, namna gani Mheshimiwa Rais alivyokuwa mnyenyekevu, mpenda, mwenye huruma na wananchi wake. Lakini 2025 baada ya kuchaguliwa kuwa rais, 2026 amekutana tena na vikwazo vingine, vita inayoendelea sasa hivi Mashariki ya Kati, Iran, Marekani na Israeli. Mafuta yanapanda bei kila kukicha. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kuweka ruzuku ya shilingi 259 kila lita moja kwa mafuta dizeli. Nani kama huyo Mheshimiwa Rais mwenye huruma na wananchi wake, kupunguza ukali wa maisha. Sasa wewe mwananchi mwenzangu, inawezekana umesahau. Leo mimi nimekuja kukumbusha kwamba ni nani kama Mheshimiwa Rais. Asante. Leo sina mengi, nimekuja kukumbusha tu mambo anayofanya Mheshimiwa Rais, na wakati ambapo ingia kwenye urais ni wakati mgumu, lakini yeye amesema kidete na imara mpaka leo. Asante sana.